Yako. Bwana, wewe waweza.
Asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele amina. Kwa majina naitwa Elifra Msemo, natokea kanisa la Holy Messianic Ministry iliyoko Mbezi, Dar es Salaam kwa Msamaria. Ningependa kufahamu zaidi kuhusu maisha yako na jinsi ulivyofika hapa, ila kwa kwanza zaidi tuanze kufahamu labda vipi kuhusu afya yako kwa sasa na tangu ulivyofika.
Mimi kwa afya yangu kwanza, na mimi kwa majina naitwa Rehema Kimario, natokea Mnalani, na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, afya yangu ni njema. Tatizo kubwa lilikuwa kwa kijana wangu.
Ndio, na kijana wako alikuwa anasumbuliwa na nini hasa na mpaka sasa hivi yuko wapi na anaendeleaje?
Kijana wangu alikuwa anasumbuliwa na afya ya akili. Amesumbuliwa na afya ya akili kwa miaka mingi sana. Tumehangaika mahospitalini, kwa waganga, makanisani, lakini naona Mungu ilikuwa bado nyakati zake hazijafika. Lakini namshukuru Mungu tulivyofika mahali hapa. Kwanza alikuwa hataki kusikia neno kanisa. Ilikuwa ukimwambia neno kanisa mtagombana. Ilikuwa hataki kusikia hicho kitu. Lakini napenda kumshukuru Mungu, yeye mwenyewe ndo alinishuhudia ile kanisa. Kuna kanisa nilikuwa naabudu huko, akanambia mama, huko mbali, mbona kanisa lingine liko hapo karibu tu? Nikamwambia wapi? Yeye ndo alinielekeza. Baadaye kuna mtu naye akanambia kuna kanisa hapo, wewe nenda litakufaa. Nikasema ni hilo hilo yeye mwenyewe aliniambia. Kwa hiyo mimi nilivyoanza kuja hapa, yeye sasa nikawa namwambia wewe ndio ulinishuhudia twende pale, lakini akawa hataki.
Na kijana wako kwa sasa yuko maeneo gani?
Yupo hapa kanisani, nimekuja naye.
Ndio, ameshafika na anaendeleaje na hali kwa kumfananisha na mwanzo hadi sasa, anaendeleaje baada ya kufanyiwa maombi na mtumishi wa Mungu?
Sasa hivi namshukuru Mungu anaendelea vizuri, maana alikuwa anaongea sana, alikuwa hali pamoja kuwa tulimwanzishia dozi ya akili, lakini pamoja na dozi zile alikuwa anatumia, lakini alikuwa bado hayuko vizuri. Lakini
Naam, na changamoto ilikuwa nini hasa mpaka akapelekea kijana huyo kumleta hapa kanisani? Labda alikuwa anasumbuliwa na kipi hasa? Tunapaswa kujua hicho ili mtumishi wa Mungu azidi kumwombea zaidi. Kipi hasa kilikuwa ni tatizo?
Yani tatizo sijui ni hiyo akili nadhani. Tatizo ni kubwa ni hiyo akili, kwa sababu pamoja kwa alianzishiwa tulimwanzishia dozi, maana toka atumie ile dozi sasa hivi ana mwaka wa pili huwa anatumia dozi, na huu ugonjwa toka umwanze huu ni mwaka wa 11. Lakini namshukuru Mungu toka tulivyofika mahali hapa sasa hivi anaendelea vizuri, anakula, hata ukimwambia nenda kaoge anaoga, hata ukimwambia fua nguo zako anafua.
Ndio. Naam, ni wema wa Mungu. Labda kuna changamoto nyingine ambayo unahitaji mtumishi wa Mungu akusaidie labda?
Changamoto nyingine ninayohitaji mtumishi wa Mungu anisaidie, hawezi kutamani hata kufanya kazi.
Naam, bado hajaweza kufanya kazi bado.
Bado hajaweza kufanya kazi, maana ukimwambia neno kazi, mtagombana.
Naam, ni Holy Messianic Ministry iliyoko Mbezi, Dar es Salaam, Tanzania, ambayo inatoa huduma za maombi na maombezi ni bure kabisa. Unakaribishwa, piga namba za simu ambazo zinaonekana kwenye skrini ama tembelea kanisa letu linalopatikana Makabe kwa Msamaria, ni ndani ya Mbezi, Dar es Salaam.